Yenu mchana wa leo kuwatamkia neno la kinabii kabisa kwamba mvua iko inakuja. Ninaona mvua ya baraka juu ya maisha yako. Hilo wingu dogo, hicho unachokisikia katika imani kitaleta baraka juu ya maisha yako. Nitamani niwashuhudie, jana nilishinda ofisini, alafu nilitoka nyumbani sina hela, na nikawa nimemwambia Mungu ninataka hela, ninataka nipate hela. Ilipofika saa 7 mchana nikajiambia kimoyomoyo kwamba nifunge ofisi niondoke kwa sababu leo hakuna hela. Alafu wakati nasema hayo, akaja mteja anataka kununua kiwanja kule juu halmashauri. Na akaja akasema, sasa nataka kununua kiwanja, nataka kufunga niondoke. Sasa usiondoke, yaani tunakuja sasa hivi. Basi wale watu wakanipa shilingi 50,000. Kwa hiyo nikajiambia kwamba kama ni hivi sitaondoka. Kwa hiyo nikakaa, nikaendelea kukaa. Ilipofika saa 11 akaja mteja wa pili. Alafu akanizungusha, akataka kunitapeli, nikatafuta namna ya kudai, na saa 2 usiku akanilipa tena 50,000. Kwa hiyo leo nimekuja na 100,000 mfukoni na 30,000 nimeshaitoa leo madhabahuni. Naomba inue mikono yako juu kama Bwana Yesu, kwa ajili ya baraka zako ambazo yule mtu wa Mungu alimwambia Ahabu kwamba hilo wingu dogo unaloliona litaleta mvua kubwa, na wewe mfalme, mvua isikuzuie, kwa sababu ninaona wingu la baraka juu ya maisha yangu. Nami Bwana, kwenye ibada hii ninajitabiria baraka, wingu la baraka, wingu la ushindi, wingu la mafanikio, kwa sababu nimekutolea kwa imani. Ni katika jina la Yesu. Tumchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mmoja. Asubuhi tumekuwepo mahali hapa na tumekuwa na ibada nzuri ya matengenezo, na Baba Askofu ametufundisha kwa habari ya matengenezo, na tumemwomba Mungu na tumeliombea kabila la Baba Rafaeli na familia fulani, na wamekuja na sadaka ya mbuzi na wamekuja na sadaka nyingi, na tumefanya mapatano kwa kushikana mikono, lakini tumeomba toba kwa ajili ya roho ya matengano. Wameniambia watu wakija DONGOBESH, nasema hao watu ni wa makabila, ni watu wa mataifa, na tumeomba Mungu aweze kutupatanisha, kwa sababu sasa tuliokuwa wawili sio wawili tena, ni moja katika Kristo Yesu, na sisi ni ndugu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tumeliombea kanisa na tumemwomba Mungu kwamba tuweze kuwa pamoja, kwamba watu waliokuja katika nchi hii walikataliwa na hiyo roho na hiyo laana ilikuwa ikiendelea, na mzee Mikaeli leo alituongoza katika hayo mapatano na akiongozwa na Roho Mtakatifu. Na mimi nikukaribishe kwamba Mungu akusaidie kuweza kuishi maisha yenye upendo na maisha ambayo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimejaliwa kuishi na makabila tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti na lugha tofauti tofauti, na nikushuhudie kwamba wakati naokoka nilikuwa nasoma na wanafunzi kutoka Nigeria, Ghana, Botswana, China, Indonesia, South America, Canada, na tulikuwa tunaenda kwenye kumwomba Mungu na kila mmoja anasema kwa lugha yake na kabila lake na imani yake, na Mungu alikuwa anatuweka pamoja. Kwa hiyo makabila yetu haya tunayoyaona ni jambo ambalo Mungu amelibariki kwalo. Kuwa Mwaya, ukawa Mchaga, ukawa Mdatoga, ukawa sijui mtu wa Singida, ukawa Mgogo, sio laana, ni jambo la baraka katika mwili wa Kristo na katika kumleta Kristo pamoja, kwa sababu Biblia katika kitabu cha Ufunuo inasema, nikaona watu wa kabila zote na lugha na mataifa na rangi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu aliumba makabila tofauti, aliumba watu wa lugha tofauti, aliumba watu wa rangi tofauti, na sio laana, ni mpango wa Mungu ulioko katika ukombozi katika Kristo Yesu. Ninasikia kuwa na mambo mengi, lakini naomba utulivu niweze kuwaletea neno la Mungu. Nalenga kufundisha jinsi ya kuchochea muujiza wako. Nisaidie kumwambia jirani yako jinsi ya kuchochea muujiza. Namna ya kuchochea muujiza. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Mambo ya kifalme sio mambo ya watu legelege, sio mambo ya watu ambao wanabembeleza bembeleza. Kuna nguvu inayohitajika. Muujiza ni jambo lenye upinzani mkubwa katika maisha ya kila mwanadamu, na muujiza unapotaka kutokea ni lazima kuwe na upinzani. Hakuna jambo linalotokea kwa ulegelege. Inatokea pale ambapo tunakuwa na uchochezi wa nguvu na tunamwamini Mungu mchana wa leo ataenda kutenda muujiza juu ya maisha yako. Kwa hiyo nikueleze jambo moja, kanuni moja, kwamba muujiza Ni jambo lenye upinzani mkubwa mpaka linapokuja kutokea kwa mtu. Tunajifunza kwa mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Ninafundisha kwa habari ya muujiza, ninafundisha habari ya namna gani mtu wa Mungu unaweza ukapata muujiza wako, na ninafundisha kwa kumwangalia mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Nitamani nimsomee kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 33 na mpaka wa 43. Panaeleza juu ya kisa cha mtu aliyekuwa amezaliwa kipofu kutoka kwenye tumbo la mamake, na alipokutana na Yesu haikuwa rahisi kwa Bartimayo kupokea muujiza wako. Nimekuja kusema na wewe kwamba kinachosababisha usifikie kwenye muujiza wako ni kwa sababu haujachochea nguvu inayoleta mabadiliko na inayoleta muujiza juu ya maisha yako. Biblia inasema katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 35, ninaanza kusoma: ikawa alipokaribia Yeriko, huyo ni Yesu anazunguka, anasafiri, na Biblia inasema alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Luka sura ya 18 nimeanza kusoma mstari wa 35, inaeleza habari za Yesu akitoka mji mmoja kuelekea kwenye mji mwingine unaoitwa Yeriko. Kwenye mstari wa 36 anasema alipowasikia makutano wakipita, huyo kipofu aliuliza kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye huyo kipofu alizidi kupaza sauti akisema, e mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana na alibariki neno lake. Nimesimama mbele zako mchana wa leo kukufafanulia juu ya mtu anayeitwa Bartimayo kipofu. Huyu mtu aliposikia habari za Yesu kwamba Yesu Nazareti anapita, hakukaa kwenye kitako chake, bali alianza kumpazia sauti kwamba Bwana unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Na Yesu akaamuru alete kwake, kwa sababu alikuwa anazidi kupiga kelele, na kwa sababu Yesu alikuwa anampita, na kwa sababu hakuona kama muujiza wake unatokea. Kwa hiyo huyu Bartimayo akapokea muujiza wako kwa kuchochea imani aliyokuwa nayo na kwa kumsihi Yesu amponye. Ninajifunza kitu kwa Bartimayo, jinsi alivyolazimika kupiga kelele. Sema alivyolazimika kupiga kelele, alivyolazimika kuinuka, alivyolazimika kupiga mbio, alivyolazimika hata kuacha vazi lake chini ili muujiza aliyokuwa na utarajia uweze kutokea kwenye maisha yake. Hakujali kwamba Yesu ameshapita, hakujali kwamba amezuiliwa, hakujali kwamba amekemewa na kunyamazishwa. Alichofanya ni kuchochea ule muujiza wake mpaka Yesu alipopata taarifa na akasema huyu mtu anahitaji kuponywa. Nimesimama mbele yako mchana wa leo kwamba tunahitaji kitu kitakacholeta matokeo. Wakristo wengi tunadhani mambo yatatokea automatic, lakini kwenye imani ya Kikristo kuna kitu ambacho tunahitaji tukichochea ili muujiza wako unaweza ukatokea. Muujiza wako uko mbele yako. Jambo ambalo unatarajia kwa Mungu uko mbele yako. Jambo la kujifunza na kanuni za kujifunza ni jinsi ya kumtegemea Mungu ili Mungu aweze kukusaidia mahali ambapo unaona hamna uwezekano, mahali ambapo unaona hakuna cha kufanya. Kwa hiyo nakuombea mchana wa leo ili Mungu aweze kusaidia katika kutengeneza muujiza wako. Kuna kuanzisha ama kuchochea muujiza kutoka kwa Mungu. Muujiza sio zawadi inayotokea. Muujiza ni kitu ambacho mtu kwa dhati anakitafuta. Mimi ninaposoma Biblia ninaangalia kwamba miujiza mingi ilitokea ikichochewa na imani au ikichochewa na hali ya matendo yaliyokuwa juu ya mtu. Kwa hiyo muujiza sio zawadi inayodondoka. Muujiza ni kitu ambacho mtu ni lazima ukitafute.
Sio kitu kinachodondoka kutoka mbinguni. Tumeishi kwenye dunia, kwenye ulimwengu uliojaa upinzani, wenye magumu mengi, na ili uweze kupona na ili uweze kupokea muujiza wako, kuna maana, kuna kanuni, kuna sifa ambazo mtu huyo ni lazima achochee ile imani na ule muujiza wako. Na hatuwezi tukapokea muujiza kama tutakaa, hatuwezi bila chochote. Kwa hiyo tunahitaji kichochezi cha imani, lakini tunahitaji juhudi za kiroho zenye kumwelekea Mungu zitakazoleta mabadiliko, na sisi tuanze kupokea muujiza wako. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10 panaeleza kwamba Mungu ana matendo ya miujiza. Sasa kuna watu ambao tukikaa tunasema haya matendo ya miujiza yanatokea tu. Ninakueleza kanisa hili, kama tunataka vipofu wapone, kama tunataka kiwete akifika mahali hapa anafunguliwa, kama tunataka kwamba Paskali afunguliwe na nguvu zilizoko juu ya mwili wake, ni lazima tukubali kama kanisa kubeba gharama za kuchochea muujiza wake. Tuje kwenye imani tunaamini kwamba leo ni lazima kuwe na muujiza. Wewe kwenye biashara yako unaamini kwamba leo Mungu atakupa muujiza. Wewe kwenye shamba lako unaamini kwamba kuna jambo Mungu atatenda. Wewe kwenye mtihani unaamini kwamba Mungu atafanya kitu. Waangalie watoto wako unaamini kwamba Mungu atawasaidia. Kwa hiyo unahitaji kitu fulani ukichochee. Na kwa hiyo tusipolifundisha kanisa, watu watadhani miujiza ni jambo tu lipo tu, ni hadithi, ni mambo tu yanatokea, ni maluweluwe, ni mazingaombwe. Lakini natamani niwaeleze hivi, kanisa la DNPC Bonde la Baraka, tusipochochea huo muujiza, hakuna mgonjwa atakayeponywa mahali hapa. Tunahitaji kuwa na sense na kufikiria kwamba huyu mama tuliyemwekea mikono hakika atapona, wala hatafanyia operation, kwa sababu tuna Mungu wa miujiza na tunamwamini mtu yeyote atakayefika katika ibada yetu Mungu atamponya. Tunahitaji maandalizi ya kiroho. Tunahitaji praise team ambayo inaposifu mahali hapa inajua hawa watu Mungu ameenda kuwafungua. Tunahitaji wahubiri ambao wakisimama madhabahuni hapa wanaamini kwamba nguvu ya Mungu itatembea juu ya watu hawa. Tunaamini juu ya yeyote atakayekanyaga katika jengo hili, ardhi hii, kuna muujiza wake na Mungu ataenda kutendea mambo makuu na ya ajabu. Nimesimama mbele yenu mchana wa leo, vijana kwa wamama, wa baba kwa wazee, kuwaeleza kwamba tunahitaji kitu cha kipekee kuweza kuona matokeo makubwa yakitokea katika maisha yetu. Sasa kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10, Biblia inasema, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine kutafasiri lugha. Kipawa cha kutengeneza miujiza ni uwezo wa Mungu ambao tunaupata baada ya juhudi ambazo tunazitegemea kutoka kwa Mungu. Hatulali tu usingizi tukaje ibadani kwa kuchelewa, hatujafanya maombi, hatujafunga, hatuna tarajia lote kwa Mungu. Tutegemee ishara na miujiza zitokee katika ibada yetu. Na kwa hiyo tunahitaji kuona Mungu akihusika kusudi matendo ya miujiza na unabii na hali ya kupambanua lugha na kujua aina za lugha vikianza kuwa dhahiri ndani yetu, na uwezo wa watu kutafasiri lugha na kuwa na maono vikiwa dhahiri juu ya maisha yetu. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu mchana wa leo kuwaeleza juu ya kuchochea muujiza wako. Naomba Mungu anisaidie ili uweze kuendelea kunisikiliza. Kuna mambo ambayo yanachochea miujiza yako. Nina mambo matano ambayo natamani niyafundishe kwamba inaweza katusaidia sisi kama kanisa kuweza kutarajia kwamba muujiza ni lazima utokee, ni kwamba mambo lazima yabadilike. Ndio maana mzee wa kanisa aliposema kwamba sisi tunamtegemea Mungu. Kwa imani nilipokuwa ninasoma kwamba yule askari aliyekuwa anategemewa sana na mfalme Ahabu alisema hata mbingu zikifunguka hili jambo haliwezi kubadilika. Eliya anamwambia kesho panapo majira kama haya unga mzuri kutakuwa na mabadiliko. Ndani yake alikuwa anaiona kesho nzuri ya baraka. Sisi tunapokuja kwenye ibada, tunapokuja kanisani, tunapofanya maombi, tunatarajia jambo lingine litatokea, tunatarajia mabadiliko yatatokea. Na shilingi 200 za baba askofu zinaweza zikaleta shilingi 300,000 kwenye ibada moja, na watu kwa mioyo yao wakaamua kumtukuza Mungu. Siku ya Ijumaa nilikuja hapa kuwafundisha wachungaji, nilikuwa nafundisha kwamba huduma yenye matokeo makubwa. Tunatamani makanisa yetu ya DNPC yawe makanisa yenye matokeo makubwa, yenye uwezo mkubwa, yenye mabadiliko makubwa. Na tumeanza na Letu la DONGOBESH, nilikuwa nawahamasisha wale wachungaji waliokuja kwamba tunategemea kanisa hili liwe mfano wa matokeo makubwa. Tunataka ibada zetu zionekane dunia nzima. Tunataka Morning Glory watu watoke makanisani kwao waje mahali hapa. Tunataka ibada za jioni zenye nguvu ya Mungu na zenye upako wa Mungu. Tunatamani watu waje, tunatamani wageni wote wakifika DONGOBESH ni lazima waje kwenye ibada, kwa sababu tunataka matokeo ya tofauti. Na mtu atakayesababisha matokeo ya tofauti ni mimi na wewe. Mpe mkono jirani yako, mwambie atakayeleta matokeo makubwa ni mimi na wewe. Sisi wana DNPC ndio tutakaoleta matokeo makubwa. Tunatarajia wewe ndio utakayekuwa mchochezi, kichocheo cha mabadiliko na miujiza ndani ya kanisa hili la DNPC. Sasa mambo matano yanayochochea miujiza wako, ngoja nione kama nitayamaliza kwa haraka. Jambo la kwanza ni imani katika Mungu wa miujiza.
Amen.
Kitu kinachochochea muujiza ukatokea ni kumwamini huyo Mungu wa miujiza, ni kuwa na imani kwamba there is a miracle working God, kwamba kuna Mungu anayetenda miujiza. Lazima na uwe na imani thabiti katika Mungu mtenda miujiza. Sasa watu wengi, Wakristo wengi wanakuja kanisani hawana taraja lolote la Mungu kuwatendea muujiza.
Amen.
Kuna mtu anaanza Januari mpaka Februari hajamwambia Mungu naomba muujiza.
Hallelujah.
Abiudi anaimba anasema, nataka muujiza, ninataka muujiza, mwaka huu usipite bila Mungu kutenda muujiza. Kanisa la DNPC DONGOBESH, mwaka huu Mungu atende muujiza, mwaka huu Mungu atende jambo la kuwashangaza. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba Februari hii Mungu akutendee muujiza. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba kuanzia kesho tarehe 9 Mungu atende muujiza, kwa sababu tunaye Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia anaitwa Mungu wa miujiza, Mungu anayetenda miujiza katikati ya maisha ya watu wake. Zaburi ya 86 na mstari wa 10, Biblia inasema Mungu ndiye Mungu mtenda miujiza. Katika kusoma na katika kujifunza kwako juu ya Mungu, tengeneze imani inayotaka Mungu ajifunue kwako kwa jinsi ya miujiza. Kwa hiyo unapokuja mwambie Mungu nataka muujiza wangu leo. Unapotembea mwambie Mungu naomba muujiza wangu leo. Unapoenda mahali mwambie Mungu nahitaji muujiza wangu leo. Zaburi ya 86 mstari wa 10, Biblia inasema kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, wewe ndiwe Mungu peke yako. Sasa unaweza ukanipa maiki kwa msomaji mmoja kusudi aweze kunisaidia kusoma Zaburi ya 86 na ule mstari wa 10, Biblia inasema kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. Tunajifunza habari ya Mungu mtenda miujiza.
Kwa kuwa wewe ndiye uliye mkuu,
Kwa kuwa wewe Mungu ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako.
wewe ndiye mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako.
Mungu akubariki sana. Mungu anajifunua kwako kulingana na jinsi unavyomwamini. Kwa hiyo kama tuna kanisa ambalo haliamini juu ya muujiza, ambalo linatembea linasema hali ni mbaya, ambayo inaenda inasema uchumi ni mbaya, ambayo inaenda inasema kwamba siasa ni mbaya, ambayo inaenda inasema bei ya vitunguu ni mbaya, ambayo inaenda inasema tutakufa mwaka huu, ila litegemee Mungu atende miujiza, kwa sababu ndani yao hawatamwona Mungu ambaye anatenda miujiza. Na mimi nimesimama mbele yako kwamba jinsi ambavyo unamwamini Mungu ndivyo Mungu anavyojifunua kwako. Kama ukimwamini Mungu kwamba ni Mungu wa baraka, utatembea kama mtu uliyebarikiwa. Kama ukitembea unamwamini Mungu kwamba ni Mungu anayetajirisha, utatembea ukiamini kwamba Mungu ni Mungu anayefanikisha watu. Ukitembea unaamini Mungu ni Mungu anayefanikisha watu, utafanikiwa.
Amen.
Ngoja niwasimulie kidogo. Mimi naishi Dar es Salaam na sehemu ninayoishi inaitwa Mwanagati. Kuna watu wamejenga viwanja vizuri, na waga nikitembea watu wamejenga magorofa mengi mazuri. Waga nikitembea mpendwa, nikikuta mtu amejenga gorofa lake, ninasimama naliangalia sasa, Mungu nakushukuru sana, wewe ni Mungu mtenda, umempa hela huyu mtu. Waga namwambia Mungu, wewe ninaamini huyu mtu umempa hela, hajaiba, sio tapeli, sio fisadi, sio mganga wa kienyeji, sio mwizi, ila tu ni Mungu aliyempa hizo pesa. Na watu wanamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umemfanikisha huyu mtu, umempa pesa. Ninatafuta mtu ambaye anapotembea chochote anachokiona, ukiona gari nzuri ama DONGOBESH, jipe mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliyemfanikisha huyu mtu. Usiseme hawa ndio wezi, hawa ndio CCM wezi walioiba hela zetu. Na tembea ukiwa na taswira unamwamini huyu ndio Mungu mtenda miujiza. Mambo yote mazuri Furahia. Ukiona mtu amependeza useme Mungu nakushukuru kwa sababu yule dada amependeza, yule kaka amevaa vizuri, ile nyumba ni nzuri, haya mambo ni mazuri, huyu mtu Mungu amemfanikisha. Tembea ukifikiria kwamba ukiona Mungu wa mafanikio atakufanikisha. Ninatafuta mtu mchana wa leo ambaye anaamini Mungu ni Mungu wa mafanikio. Kile unachokiamini ndio kinachotokea kwenye maisha yako. Kile unachokiamini, ukiamini Mungu ni mponyaji, Mungu atakuponya. Mungu akuponye mchana wa leo. Mama, unaporudi nyumbani kwako, mama unanisikia? Rudi ukiamini kwamba huyo Mungu ni mponyaji. Tembea kwa mguu ukitoka hapa mama, tembea unarudi nyumbani unasema Mungu yule waliyeniombea ni Mungu anayeponya. Natafuta mtu anayeumwa katikati ya ugonjwa wake. Na bibi yangu mzee zamani alikuwa na sijui ni nini tumboni kwake kinanguruma, kinamuuma, yeye alichokuwa na kile anasema tutakufa wote. Kwa hiyo lile tumbo lilikuwa likinguruma likamuuma, analishika anasema wewe tutakufa wote. Sasa ule ugonjwa ulimuua kwa sababu alichokuwa na kile kwamba huu ugonjwa akifa na wewe utakufa. Sasa nakutamkia kwa jina la Yesu, huo ugonjwa ulionao usikuue. Utamkie kwamba sitakufa na huu ugonjwa, sitakufa na hii kansa, sitakufa na hii tezi dume, sitakufa na hii kisukari, sitakufa na hii presha. Mwamini Mungu kwamba huyo Mungu mtenda miujiza, huo ugonjwa ulionao hautakuua.
Amen.
Jumapili iliyopita nilienda kwa mama mchungaji hapo nina mama yetu, akanishuhudia juu ya kwamba mwanae wa mwisho alinusurika kupasuliwa na kutolewa akiwa mimba zaidi ya mara mbili, na wakati anajifungua walimlazimisha saini kwamba afanyiwe operation ya kujifungua. Sasa alikuwa ananipigia story namsikiliza, lakini anasema nilikuwa nimemwambia Mungu kwamba sitapasuliwa, sitafanyiwa operation, na kila alichokiamini anasema dakika za mwisho yule daktari anataka kunipasua, manesi walimtorosha wodini. Nimesimama mbele yenu kwamba tunamwamini Mungu mtenda miujiza. Kila unachomwamini juu ya Mungu, Mungu atakitenda. Jumapili nilisalia Utwara, alikuja mama kutoa sadaka ya shukrani. Anasema mnaponiona mahali hapa nina mikasi ya kujifungua mara tatu kwa operation. Huyu mtoto niliye naye nimejifungua kwa njia ya kawaida, na niliweka nadhiri kwa Mungu kwamba Mungu, sitapasuliwa tumbo langu tena. Operation tatu kwa mwanamke.
Amen.
Lakini unapokuwa unamwamini Mungu, Mungu wa miujiza, Mungu anayeweza akakusaidia, huyo Mungu anaweza akakusaidia. Nimesimama mbele yako, kile unachomwamini Mungu, Mungu anakufanyia. Kama ukiamini kwamba kuokoka ni kuishi tu na kwenda mbinguni, sawa, lakini mimi nimesimama mbele yako, tunamtaka Mungu anayetajirisha watu, tunamtaka Mungu anayefanikisha watu, tunamtaka Mungu anayebadilisha maisha yetu, tunamtaka Mungu anayetajirisha watu.
Amen. Amen. Amina.
Kama Mungu anatajirisha watu na wewe ukatajirike.
Amina.
Kama Mungu anawapa watu mifugo na wewe ukawa na mifugo mingi.
Amen.
Kama watu wanalima wanauza na wewe ukauze na kuuza.
Amen. Amen.
Kafanikiwa kwenye maisha yako, watoto wako wakaolewe, watoto wako wakaoe, nyumba yako ikawe ya mafanikio, ukatembee mwaka unasema Mungu, kama watu unawapa wanaume watu waume, na mimi nataka mume wangu.
Amen.
Sio ukasema siku hizi hamna mume.
Amen.
Niliongea na kijana mmoja anasema siku hizi wasichana sio waaminifu. Nikasema hiyo ni imani yako. Ukishaamini kwamba wasichana wote sio waaminifu, kila utakayepata utafikiri ametoka kuzimu, ana tabia chafu. Lakini ukiamini kwamba Mungu anatoa wasichana wazuri ambao ni kama malaika, kama watoto wa Ayubu, Mungu atakupa mchumba mzuri.
Amen. Amen.
Lakini ukitembea unajinenea kwamba wasichana wa siku hizi sio waaminifu, wavulana wa siku hizi, yaani unachokiamini ndio utakachokipata. Sisi tunaogopa mahali hapa.
Amen.
Unapokuja mbele za Mungu mahali hapa madhabahuni hapa kumwomba Mungu mchumba, amini kabisa kwamba Mungu atakupa mume mwema. Nimesimama mbele zenu mchana wa leo. Uweke imani juu ya Mungu mtenda miujiza.
Amen.
Uamini kabisa nitafanikiwa, uamini kabisa nitatajirika. Nawezekana leo unatembelea miguu pekupeku, lakini tembea ukiamini kabisa yuko Mungu anayetajirisha watu. Huyo Mungu ndio Mungu mtenda miujiza, na kadiri ya unavyoelekea imani kutoka imani ndicho Mungu anachokutendea.
Amen. Amen. Amen.
Nimekueleza habari ya Bartimayo, aliamini kwamba huyo jamaa anaweza akaniponya, na nimesimama mchana wa leo kuliomba kanisa la Mungu kwamba Mungu anaweza akakusaidia. Na kwa Mungu huyu shetani anataka kuleta laana juu yetu, ninakataa kwa neno la Bwana.
Amina.
Na mimi nimekuja kukueleza juu ya kuchochea huo muujiza wako. Niwie radhi, baadhi yetu wamepona, Wamechoka, lakini ngoja nimalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nimalize kwa sababu wiki nzima ulikuwa hujaja na sisi tulikuwa tunakusubiria kwa hamu. Kwa hiyo mguse jirani yako kwamba tulikuwa tunakusubiria kwa hamu. Hebu mguse yule jirani yako kwamba yani leo tunakupa dozi yote nzima nzima. Mtu aliniambia kwamba kwenye hesabu 1 mara 3 ni ngapi? Na 3 mara 1. Sasa uje uchukue 3 mara 1 mara 3 uifanye sawa sawa na 3 mara 1. Daktari amekuandikia kwamba hizi dawa unakunywa 1 mara 3. Maana yake nini? Moja asubuhi, moja mchana, moja jioni. Sasa mtu aje akuchanganya, mwambie huyo mama tutampa 1 mara 3, yaani sio na wasiwasi. Mguse huyo mama, mwambie tutakupa 3 mara 1 kwa sababu wiki nzima hujaja. Sasa leo ndio tumekupata, tunakupa dozi ya Jumatano, tunakupa na ya Ijumaa, tunakupa na dozi ya Jumapili kwa sababu ulikuwa uchi. Kwa hiyo tunakupa 3 mara 1. Biblia inaeleza jinsi ya kuchochea muujiza wako. Jambo la tatu ni juu ya maombi. Kama kuna kitu ambacho kinachochea na kuleta muujiza mpaka utokee ni maombi. Biblia inasema maombi ni kama kuku anavyotamia mayai yake mpaka kifaranga kikatokea. Tunapomwona kuku akitaga yai haliachi pale. Yaani kama kuna kuku mjinga au bata mjinga ni yule anayetaga yai alafu akaliacha pale akaondoka. Akasema si nimeshataga. Ni lazima lile yai aliatamie, hakikishe lina joto la kutosha, hakikishe limepata kugeuzwa, hakikishe kwamba anasikia kifaranga ndani yake, ndipo anapoamua kuacha. Na mimi jioni ya leo na mchana huu nimekwambia kwamba maombi ni kama kuku anavyoatamia yai. Muujiza wako uko kwenye maombi. Tunahitaji kanisa linalong'ang'ana na maombi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wanaokuja kwenye maombi. Yaani kuna wakati nakuja sasa, hawa jamaa wana imani. Mimi kuna wakati nakuja wala imani sina, wala cha kuombea sina, lakini nikikuta watu wamepiga magoti hapa sasa kwa nini na mimi nisipige pale? Na mwingine akapiga pale, na mwingine akapiga pale. Na yule mzee wangu Baraka akija anasema Bwana Yesu mwaka huu baraka. Kijana wako Baraka mwaka huu mkumbuke. Na mimi nasema kijana wako Josephat Kyaruzi mwaka huu mkumbuke. Tunampazia Mungu sauti inakuwa ni fujo na vurugu mahali hapa. Kwa hiyo tukija mahali hapa kila mmoja anamwambia Mungu, mwaka huu kijana wako Baraka, ninaomba unikumbuke bado nipo kanisani. Tunatafuta watu ambao wanakuja mahali hapa kumpazia Mungu sauti na kumwomba Mungu sauti, kwa sababu maombi ni jukwaa la kufyatua miujiza. Hakuna miujiza yoyote ambayo imetoka kwenye alikasusu na kwenye kunywa chai. Miujiza yote inatoka kwenye maombi, inatokea kanisani na mahali ambapo watu wamekusanyika. Maombi yanasukuma ushindi wako. Maombi yalimsaidia Musa, maombi yalimsaidia Elia. Hebu tusome kidogo Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 48 na 41 na 46. Haya sitaweza kuyasoma, muda wangu umeisha. Lakini ngoja nikusomee uandike, na mwandishi naomba uniruhusu nisome mwenyewe. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 mpaka 47. Niombe nisome mstari wa 43. Biblia inasema akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama, akasema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Elisha alimwambia mtumishi wake kwamba njia ya kupata mvua ambayo mfalme Ahabu amezuilia juu ya watu wake wakatenda dhambi ni ya kwenda kwenye maombi. Na alipanda mara saba akiendelea kumlilia Mungu na kumsihi Mungu mvua iweze kunyesha, lakini Mungu alikuwa ameshatabiri kwamba mfalme shuka, mvua isikukute njiani. Alipomaliza kutabiri na kueleza muujiza uliokuwa unaenda kutokea, akapanda mlimani, mlima Karmeli, akaanza kumsihi Mungu alete mvua. Sasa watu wengi tumetabiriwa mambo mazuri. Tumetabiriwa kwamba mwaka huu utaolewa. Tumetabiriwa kwamba mwaka huu utafanya biashara. Tumetabiriwa kwamba utakuwa mtu mzuri, lakini tunashindwa kupanda kwenye mlima kumlilia Mungu juu ya maisha yetu. Kuna watu ambao wakishakuja hapa kanisani Jumapili wanasema imetosha. Wapendwa, ninaishi Dar es Salaam, kuna watu ambao wanapewa maji. Hatusemi maji ni mabaya au sijui nini, lakini akishapewa maji ajui cha maombi, ajui cha Biblia, ajui cha kwenda kanisani, mpaka ile lita 5 yake ikiisha mwezi mmoja na anarudi tena.